Mtangazaji wako Khadija Hassan.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhali gani, habari gani mwana Afrika Mashariki, nawe ambaye watusikiliza popote pale ulipo, karibu ndani ya matangazo yako ya Nihabarishe Nikuhabarishe. Ungana nami mwanzo mpaka pale nitakapotia nanga, nikujuze yaliyojiri ndani ya nchi na baadaye nikujuze habari za kimataifa. Na tuanze na habari za kitaifa, haswa hapa Phoenix, Arizona. Yaliyojiri ni kama yafuatayo. Tuziangalie habari zilizoweza kujiri hapa Phoenix, Arizona, tukijielekeza katika jiji la Surprise. Waanza sheria ya kuondoa kambi zisizo na makazi. Msako dhidi ya kambi za watu wasio na makazi unaanzia ndani ya jiji hadi vitongoji, na sasa jiji la Surprise limeanza mpango wake wa kusafisha barabara. Amri mpya Arizona Proposition 312 ambayo ilipitishwa katika uchaguzi inazuia kupiga kambi mijini katika jiji. Maana yake ni kwamba mtu yoyote kuweka makazi ya muda mrefu au kuishi katika maeneo ya umma kama vile bustani hawezi kufanya hivyo. Diwani wa jiji la Surprise Jackie Hastings alisaidia kuweka agizo hilo na aliulizwa kuhusu malengo na rasilimali za utekelezaji. Inaruhusu wamiliki wa mali kurejesha kodi kwa pesa walizotumia kutokana na serikali za mitaa kushindwa kutekeleza sheria hii. Tunajaribu kutengeneza fursa kwa watu kuja Surprise, na moja ya mambo ya watu wanatafuta ni wanataka mji na mitaa safi na salama. Pia wanataka watu kufuata sheria, Hastings alisema. Yeye pia ni mwakilishi wa baraza la mji wa Surprise kwa wilaya 5.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Tukiendelea kukujuza na kukuhabarisha yaliyojiri, na sasa tuangalie habari ambayo inaozungumza mwanafunzi wa Mountain Point na mchezaji wa kandanda auawa kwa kuchomwa kisu wakati wa makabiliano. Mtoto mwenye umri wa miaka 15 alipatikana amedungwa kisu mnamo Novemba 16 katika mtaa wa Ahwatukee. Baadaye alifariki kutokana na majeraha yake. Jamii inaomboleza msiba wa mwanafunzi wa shule ya upili ya Mountain Point na mchezaji wa mpira wa miguu Jalen Rivers. Wakati vijana kadhaa walikusanyika kwa ajili ya mkesha wa Jalen Rivers mwenye umri wa miaka 15, polisi wa Phoenix wanachunguza tukio hilo la kudungwa kisu. Rivers alikuwa mwanafunzi wa pili katika shule ya upili ya Mountain Point na pia alikuwa kwenye timu ya kandanda. Watu waliozungumza bila kamera walisema alikuwa mtoto mzuri, alifanya urafiki na wanafunzi wapya shuleni na alikuwa mwanariadha mwenye matumaini. Polisi wa Phoenix wanasema alidungwa kisu katika makabiliano kati ya makundi mawili ya watoto. Hawana mtu yoyote kizuizini. Polisi wa Phoenix wanasema waliitwa baada ya saa 3 asubuhi Jumamosi hadi eneo la East Lakewood Parkway huku Ahwatukee kwa ripoti ya mapigano kati ya vikundi viwili vya watoto.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Tuangazie habari nyingine ambayo inahusu ubadilishwaji wa sheria. Sheria ya haki ya usalama wa jamii, mswada wa kuongeza manufaa kwa baadhi ya nyumba. Mswada unaohusiana na usalama wa jamii na usaidizi wa pande mbili utapanua manufaa kwa wafanyakazi ambao pia wanastahiki pensheni nyingine. Mswada huo unaoitwa Sheria ya Haki ya Usalama wa Jamii ulipitishwa wiki hii katika bunge na baadaye utaenda kwa wanaseneti. Ni nani atafaidika ikiwa mswada utapitishwa? Ikiidhinishwa, watu binafsi watakaopokea manufaa mengine kama vile pensheni kutoka kwa serikali au serikali ya mtaa wanaweza kunufaika. Waelimishaji ambao hawapati hifadhi ya jamii katika shule za umma lakini wanafanya kazi kwa muda au wakati wa kiangazi katika kazi zinazosimamiwa na hifadhi ya jamii wamepunguza faida, ingawa wanalipa kwenye mfumo kwa robo au kutosha kupokea faida. Mswada huo pia unaweza kuwanufaisha wenzi wa ndoa, wajane na watu wanaofanya kazi kama wafanyakazi wa serikali ya shirikisho, jimbo au serikali ya mtaa. Kwa sasa WEP wanufaika milioni 2 za kidola wa usalama wa jamii na GPO huathiri karibu wastaafu 800,000 za kidola kulingana na huduma ya utafiti ya Congress.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Tuangazie habari moja kutoka hapa Glendale ambayo itakuwa inahitimisha katika habari za kitaifa na kisha tuweze kujielekeza katika habari za kimataifa. Mwanamume mmoja hapa Glendale alipata hundi ya makazi na kisha fujo kutokea. Wanaume wawili walikamatwa baada ya polisi wa Glendale kusema waliiba takriban dola 50,000 kutoka kwenye gari la mwathiriwa mmoja Novemba 7. Mwathiriwa huyo alikuwa ametoka tu kutoa hundi ya makazi na kwenda kuangalia lori kununua. Alikiri aliacha gari lake likiwa limefunguliwa huku pesa zikiwa ndani. Mwathiriwa aliamua kuwafukuza washukiwa ambapo ilisababisha ajali ya gari. Yeye na mwanawe waliruka nyuma kwenye gari lao na kupiga simu ya 911 walipokuwa wakiwafukuza washukiwa. Kamera za trafiki za wakati halisi za kituo cha polisi cha Glendale zilinasa washukiwa wakigonga gari lingine baada ya kuwasha taa nyekundu katika 67th Avenue na Olive. Nilikuwa nikimfuata na nikampoteza kutoka mbele ya jengo hili hadi hapa na kisha nikamwona na nikasema nitasubiri polisi, mwathiriwa alisema. Raymond na Reginald walikamatwa ndani ya gari lao. Maafisa wanasema walipata dola 47,205 pesa taslim. Kuna pesa mtaani kote, nikigeuza upande wa kulia kuona mapigano. Ilikuja kwenye ajali ya gari na kisha kupigana, na nikasema mnahitaji kutengana na yule jamaa, ni kama aliiba 50,000 kutoka kwangu, shahidi alisema.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Na sasa ni habari za kimataifa. Mtangazaji wako Khadija Hassan.
Naam, sina budi ya kukaribisha katika nyakati zingine za kukujuza katika habari za kimataifa, na tujielekeze nchini Tanzania, Dar es Salaam, tukianza na tukio kubwa ambalo liliweza kutokea hapo majuzi. Tanzania yaunda tume ya kuchunguza sababu za jengo kuporomoka. Tume hiyo iliwekwa wazi na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa wakati wa shughuli maalum ya kuwaaga waathirika 16 wa tukio hilo lililotokea Novemba 16. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametangaza kuunda tume maalum itakayochunguza chanzo cha kuporomoka kwa jengo la kibiashara katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam Novemba 16 mwaka 2024. Majaliwa ambaye alikuwa akizungumza wakati wa shughuli maalum ya kuwaaga waathirika 15 waliopoteza maisha katika tukio hilo alisema kuwa tume hiyo ya wataalam itaundwa na watu 19 ikiwa na jukumu la kuyapitia maghorofa yote katika eneo hilo maarufu kibiashara katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tume hiyo itasaidia na kuishauri serikali baada ya uchunguzi wao kwa mahitaji ya soko la Kariakoo ni makubwa sana, kwani ni eneo linalotegemewa na nchi zote za jirani, alisema Majaliwa. Wakati huo huo, Majaliwa ameliangazia jeshi la polisi kumtafuta mmiliki wa jengo hilo kwa uchunguzi zaidi wa kujua chanzo cha kuporomoka kwake na kusababisha maafa. Tujielekeze sasa huko nchini Rwanda. WHO yaipongeza Rwanda kupambana na saratani ya shingo ya kizazi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO amepongeza juhudi za nchi hiyo katika kutokomeza ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros amepongeza jitihada za Rwanda za kutokomeza ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi kabla ya mwaka 2030. Kauli yake inakuja baada ya taasisi ya afya RBC ya nchini humo kusema kuwa Rwanda ilikuwa imeazimia kufika lengo la 90-70-90 katika kutokomeza ugonjwa huo ifikapo mwaka 2027, ambayo ni miaka mitatu nyuma ya lengo lililowekwa na WHO. Malengo hayo ni pamoja na kutoa chanjo kwa asilimia 90 ya watoto wa kike wenye umri wa miaka 15 na kuwapima asilimia 70 Ya wanawake wenye umri kati ya miaka 35 hadi 45. Tumefurahishwa na malengo yenu. Mipango hii inadhihirisha utayari kwa Rwanda kufikia malengo yake mapema na kwamba yote haya yataweza kufanikiwa, alisema Dr. Tedros. Ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi husababishwa na mabadiliko ya mfumo wa chembechembe au seli zilizoko katika shingo ya kizazi, wengine wakiita mlango wa kizazi. Kwa mujibu wa WHO, ulimwenguni kote saratani ya shingo ya kizazi ni saratani ya nne kuwaathiri wanawake, ikiwa na wagonjwa wapya 604,000 mnamo mwaka 2020.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Tuiangalie habari nyingine sasa, tukijielekeza huko nchini Sudan. Vita vya Sudan, vikosi vya kijeshi tayari kuanza mazungumzo. Vita nchini Sudani vimesababisha vifo zaidi ya watu 20,000 na wengine zaidi ya milioni 11 kuwa wakimbizi kulingana na Umoja wa Mataifa. Kikosi cha msaada wa haraka za Sudan RSF kimesema kiko tayari kurejea kwenye mazungumzo na serikali ikiwa kutokuwa na juhudi kubwa. Kauli hiyo ilitolewa Jumatatu wakati wa mkutano wa waandishi wa habari mjini Nairobi, Kenya na General Omar Hamdan, mkuu wa timu ya mazungumzo ya RSF. Mnamo Mei mwaka 2023, katika mkutano wa upatanishaji wa Saudi Arabia na Marekani, mazungumzo yalifanyika Jeddah kati ya wawakilishi wa jeshi la Sudani na RSF. Majadiliano hayo yalipelekea azimio la Jeddah ambapo pande zote mbili ziliazimia kujiepusha na vitendo vya kijeshi vinavyoweza kuwadhuru raia, ikisisitiza ulinzi wa raia na kuzingatia sheria za kimataifa za haki za binadamu. RSF haikatai suluhu za amani hata kidogo, Hamdan alisema. Tuko tayari kurudi kwenye mazungumzo ikiwa kuna mipango ya kweli katika suala hili. Hakujawa na maoni rasmi kutoka kwa mamlaka ya Sudan. Maoni ya Hamdan yalikuja baada ya Urusi kupinga rasimu ya azimio katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu ambalo lilitaka jeshi la Sudan RSF kutimiza wajibu wao chini ya mkataba wa Jeddah. Mapema siku hiyo, rasimu ya azimio ziliwasilishwa na Uingereza na Sierra Leone iliidhinishwa na wanachama wengine 14 wa Baraza la Usalama. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa alisema kuwa suala kuu la rasimu ya azimio hilo ni kushindwa kwake kubainisha ni nani anayehusika na masuala kama vile kulinda raia na kulinda mipaka. Pia alikosoa Uingereza kwa kuepuka kuitaja moja kwa moja serikali halali ya Sudan kama mhusika anayewajibika, jambo ambalo ameliita kuwa halikubaliki. Tangu katikati ya April mwaka 2023, mapigano kati ya jeshi la Sudani na RSF, zaidi ya watu 20,000 kuuawa na zaidi ya milioni 11 kuyahama makazi yao kulingana na Umoja wa Mataifa. Wito wa kimataifa unakuwa wa kusitisha mzozo huo ambao umesababisha mamilioni ya watu kuelekea njaa na vifo, huku kukiwa na uhaba mkubwa wa chakula katika majimbo 13 kati ya 18 ya Sudan.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Tukijielekeza huko nchini Ethiopia, yakanusha ripoti za kuanguka kwa helikopta ya kijeshi. Wizara ya Ulinzi ya Ethiopia Jumatatu ilikanusha taarifa za kuanguka kwa helikopta ya kijeshi katika mji wa kaskazini wa Bahir Dar. Hakuna uharibifu au ajali yoyote iliyohusisha helikopta ya Ethiopia, wizara ilisema katika taarifa. Ripoti za Jumamosi zilidai kuwa helikopta ya jeshi la anga la Ethiopia ilianguka Bahir Dar. Ripoti hizo hazikubainisha iwapo helikopta hiyo ilikuwa imebeba maafisa wa kijeshi au wawakilishi wa serikali, kwa mujibu wa Borkan News, chombo cha mtandaoni kilicho nje ya Ethiopia. Hawakuwa na maelezo juu ya majeruhi au sababu ya tukio lililodaiwa. Wizara ya Ulinzi ilitupilia mbali ripoti hizo ikisema kwamba mkanganyiko huo ulitokana na kusimamishwa kwa muda kwa safari ya helikopta ambayo baadhi ya wahusika walionyesha kwa uongo kama ajali. Ripoti hizi Si chochote zaidi ya propaganda muflis za maadui wa Ethiopia, ilisema taarifa hiyo. Vikosi vya serikali ya Ethiopia vimekuwa vikikabiliana na wanamgambo wa Fano ambao wanajihusisha zaidi na eneo la Amhara.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Uturuki inahimiza G20 kupambana na taarifa potovu na kutetea haki. Kupigania ukweli kama vile kupigania haki ni jukumu la pamoja la wanadamu wote na kuhitaji ushirikiano wa kimataifa, anasema Altun. Mkuu wa mawasiliano wa Uturuki Altun ametoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za pamoja kushughulikia taarifa potovu, dhuluma za kimfumo na mgogoro wa ukweli wa kimataifa wakati wa kutathmini mfumo wa viongozi wa G20 unaofanyika huko Brazil. Katika taarifa yake, Altun alisema kuwa mgogoro wa ukweli umekuwa kawaida mpya katika mazingira ya leo ya kimataifa na hivyo kufanya kuwa vigumu kujenga mfumo wa kiuchumi wa kimataifa unaozingatia na uwazi bila kushughulikia changamoto hizi. Alisisitiza umuhimu unaoongezeka wa ushirikiano wa kimataifa ili kukabiliana na upotoshaji. Alisema vita vya ukweli kama vile kupigania haki ni wajibu wa pamoja wa wanadamu wote na unahitaji ushirikiano wa kimataifa. Altun pia alisisitiza jukumu la kujenga la Uturuki katika kukuza amani ya kikanda na kimataifa. Akizungumzia upatanishi wa Uturuki kati ya mzozo wa Russia na Ukraine na juhudi zake katika kuanzisha mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi, alisema Uturuki kama ilivyokuwa zamani itaendelea kuchangia amani ya kikanda na kimataifa, utulivu na kuzuia migogoro. Altun pia alisisitiza utetezi thabiti wa Uturuki wa haki, akinukuu ujumbe wa Erdogan, dunia ni kubwa kuliko tano na ulimwengu wa haki unawezekana. Altun alikosoa ukiukwaji wa sheria za kimataifa na unafiki ndani ya mfumo wa kimataifa, hasa akizungumzia mashambulizi ya Israeli dhidi ya Palestina na Lebanon kama mifano ya kushangaza ya kiukaji wa sheria za kimataifa. Pia aliangazia masuala mapana zaidi yanayotokana na mifumo isiyo na usawa ya kimataifa, hali ya machafuko ambayo inanufaisha nchi fulani tu na makundi yenye maslahi inazidi kuwa kawaida mpya ya mfumo. Huku akikubali mtazamo wa G20 katika masuala ya kiuchumi, Altun alisisitiza kuwa haiwezi kubaki kutojali dhuluma katika siasa za kimataifa. Alisisitiza umuhimu wa mshikamano na sera za kiuchumi zilizo sawa, akibainisha G20 ina uwezo wa kusawazisha uchumi wa dunia dhidi ya wahusika na kuunda mgawanyiko wa kiuchumi zaidi na wa haki. Altun pia aliangazia changamoto kubwa za kimataifa kama vile mabadiliko ya hali ya hewa na akili bandia, akisema kuwa G20 lazima iwe jukumu muhimu katika kuunda sera kwa mfumo wa kimataifa wa haki. Altun alionya kwamba taarifa potovu zinazotumika kama zana za kuficha ukatili, ikiwa ni pamoja na uhalifu wa kivita na mauaji ya halaiki. Alisema hivi, habari zisizo za ukweli zimekuwa njia inayotumiwa sana kuficha uhalifu wa kivita, mauaji makubwa na mauaji ya halaiki. Alikazia hatari zinazoletwa na matumizi mabaya ya teknolojia, akisema ubinadamu sasa uko chini ya ufunzwaji wa teknolojia ambao umebuni masuala kama vile uvunjaji wa faragha, usalama wa data, vitisho vya mtandao, vita vya mseto na yanaingiliana sana na changamoto za kisiasa na kiuchumi za kimataifa. Altun alitoa wito wa kuchukua hatua za haraka kushughulikia masuala haya na kuzuia upotoshaji wa teknolojia za kidijitali kwa malengo mabaya.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Na kupitia habari hii kutoka Uturuki, sina budi ya kutia nanga na kufikia tamati. Ni kushukuru wewe msikilizaji ambao umeweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Sina budi ya kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wakazi wa Canada, kwa wakazi wa Belgium, kwa wakazi wa Tanzania, Dar es Salaam, lakini pia kwa wewe mwana Afrika Mashariki popote pale ulipo, na kushukuru sana kuendelea kufuatilia matangazo yetu, lakini pia kuendelea kuchungulia YouTube channel yetu inakwenda kwa jina la KhayratTV.
Nikutakia siku iliyokuwa njema na yenye mafanikio yaliyokuwa makubwa na baraka tele, nguvu kazi ya kujenga mataifa yetu. Basi niseme ahsantum na masalama.